Na naendelea kumsisitiza mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya, simamieni mtumishi yoyote mla fedha, kamata, peleka ndani. Huyu mtumishi mliyemlea kutoka hapa amekula fedha yetu hapa milioni 19 ya sekta ya afya. Rais anaendesha kampeni ya kutoa huduma kwa Watanzania, alafu unakuwa na mtumishi hataki Watanzania wapate huduma, alafu nyewe mnamlea, mnamhamisha, mnampeleka Nyang'hwale ili asiwajibike. Haiwezekani. Huyu ni mwizi, mwizi ni mwizi, haiwezekani. Arudishwe leo, aje Mbogwe na asimamishwe kazi, alafu ajibu mahakamani. Mkuu wa mkoa asimamia hilo. Abdalla Nyoni alikuwa hapa, mhasibu, amekula milioni 19.4. Badala kumwadhibu mmemhamisha, mmempeleka Nyang'hwale ili kesi hii simkute. Alafu mnasema mmemhamisha, anakabidhi, hataki kurudi. Huko huko mkuu wa mkoa msimamishe kazi na mlete hapa, au anajibu akiwa nje. Hatuwezi kuwa na mtumishi anakula fedha zilizoletwa na serikali ambazo wananchi wamelipa kodi, na sasa serikali inarudisha kodi kwa wananchi kwa kuleta miradi ya maendeleo ili wananchi wapate huduma, mwingine anazitafuna kama mchwa. Haiwezekani. Sasa natoa ujumbe huu kwa watumishi wa umma, mko hapa. Miaka mitatu mmetumikia, inaonekana mlikuwa mjaielewa filosofi ya serikali hii. Filosofi ya serikali hii ni kuwajibika, na uwajibikaji huo lazima uaminifu, uadilifu na utendaji wa haki kwa wananchi lazima uzingatiwe. Sasa kwa sababu nilikuwa sijaja, leo nimekuja na nimeyakuta haya mmelealea, nachukua hatua hiyo na mara moja yule arudishwe hapa, akae nje ya utumishi na apelekwe mahakamani. Na yeyote atakayefuata barabara hiyo, na kwa sababu sasa tunaleta fedha mamilioni kwa ajili ya kuijenga Mbogwe mpya ya sasa, tunaleta miradi mbalimbali, yeyote atakayetafuna fedha ile atakiona cha moto.